J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha michezo asubuhi ya leo. Tutakwenda kuangaza vichwa mbalimbali ambavyo vimejiri kwenye magazeti ya siku ya leo. Mimi naitwa Clinton Epima Keyboard and Sabul Machine Ball Computer, niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri na aweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Ukiona tuna shine kwenye microphone za J&R Mtita TV, kumbuka tunapewa nguvu kubwa sana na Patmos Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ambayo inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na KD Car Accessories, yani wauzaji wa accessories mbalimbali za magari. Lakini tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, yani wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wanapatikana Kigamboni. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Pengo Automotive Point pamoja na HDI Auto Works, wanahusika na kutengeneza magari aina zote. Sasa ni wasaa kuweza kutazama yale yote ambayo yamejiri kwenye magazeti ya michezo asubuhi ya leo. Leo nimeshika gazeti la Mwana Sports ambalo limeandika Yanga kama Ulaya, tajiri awafanyia surprise kubwa kambini, da Sure Boy ashangaa. Yanga kama Ulaya, tajiri awafanyia surprise kubwa kambini, da Sure Boy ashangaa. Hii ni hamasa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo Young Africans watakwenda kupepetana na El Merreikh kule nchini Rwanda katika uwanja wa Kigali Pele. Ni Jumamosi ijayo. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandika mechi ijayo Yanga vs El Merreikh Jumamosi Septemba 16. Lakini kuna kichwa cha habari ambacho kimeandikwa mabao 4 yake msimu huu Stephane Aziz Ki. Issue ya Aziz Ki iko hivi, ni ile ya kukwama nchini Morocco. Hii ni issue ya Stephane Aziz Ki kuweza kukwama nchini Morocco. Kwa undani wa habari hii, kamata nakala yako ya gazeti ya Mwana Sports kuona namna gani ambavyo unapendwa kupata vitu vyote ambavyo wameandika huko. Lakini kina kichwa cha habari ambacho kimeandika Saido aacha msala kwa Phil na Luis. Saido aacha msala kwa Phil na Luis. Hiki ni kitu gani? Ukitaka kujua undani wa habari kamata nakala yako. Lakini mechi ijayo Simba na Power Dynamos Jumamosi Septemba 16, na Simba wataanzia ugenini, watakwenda Zambia ambapo ndiko Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ndio nyumbani kwao. Lakini pia kuna habari hapa za kimataifa. Wameandika tumerudi site baada ya kipigo dhidi ya Arsenal, Erik ten Hag wameweka nukta. Kwa undani wa habari unaweza kukamata nakala yako. Lakini pia Mbeya City yaanza mikwala. Mbeya City yaanza mikwala. Ken Gold yalia safu ya kiungo. Ken Gold yalia safu ya kiungo. Lakini ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Mwana Sports kuna picha kubwa kabisa za wachezaji wa Manchester United ambao wameandikwa Bundi analia. Bundi analia. Euro milioni 73 Sancho, kikosi cha pesa kinacholipwa Manchester United kupata huduma ya winga huyo kutokea Borussia Dortmund majira ya kiangazi.
Ambavyo wameandika hivi. Hivi ndio vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika gazeti la Mwana Sports, lakini kuna magazeti mengi kabisa ya michezo, lakini sisi tumechagua Mwana Sports kuweza kusoma vichwa vya habari mbalimbali ambavyo vimeandikwa. Baada hapa tutakwenda kuzungumza na wadau wa soka, mashabiki kindakindaki wa timu mbalimbali za hapa nyumbani Tanzania, kwenda kuzungumza maoni yao yapi kuelekea katika michezo ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Jumamosi ni siku ambayo itakuwa ya kihistoria kabisa kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu kila timu inasaka tiketi ya kwenda makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Young Africans dhidi ya El Merreikh ya nchini Sudani wanakipiga Rwanda, lakini pia Simba Sports Club mnyama dhidi ya Power Dynamos Zambia, wote wanaanzia ugenini, watakuja kumalizia nyumbani. Ni nani atakuwa kwanza kuweza kuweka mguu mmoja katika hatua ya makundi? Tutakwenda kushuhudia tarehe 16 ya mwezi huu, ni Jumamosi. Sasa nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na KD Car Accessories. Hao ni wauzaji na kuweza kutengeneza accessories zote za magari. Unaweza kujipatia seat cover za magari, radio za kisasa zaidi, yani Android radio, lakini wanafunga na kuuza muziki ya magari. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Fika kuona na magari ambavyo unaweza kupata accessories zote za magari. Lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Wanatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti, michepuo ya science, biashara, lakini pia masomo ya sanaa. Na tarehe 1 mwezi wa 10 wanakuwa na pre-form 1. Wamefungua usajili wa wanafunzi ambao watakwenda kuanza masomo ya pre-form 1 ambao itadumu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11. Fika pale kuona namna gani ambavyo unaweza kupata elimu bora. Lakini katika kipindi hiki cha pre-form 1 wana ofa kabambe. Ofa yao ni ipi? Wanafundisha lugha ya Kichina bure kabisa, lakini pia masomo ya sanaa na mziki yanafundishwa pale. Fika kuona namna gani ambavyo unaweza kumpeleka mwanao akapata elimu bora na sio bora elimu. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, yani wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, wanapatikana Kigamboni. Wana miradi tofauti tofauti. Mradi wa kwanza ni Kigamboni Cheka ambao unapatikana, lakini mradi mwingine unapatikana Kigamboni Geza Ulole ambao siku ya mita moja sasa na shilingi 35,000 tu za Kitanzania. Lakini mradi mwingine unapatikana Vikindu Mkuranga ambayo siku ya mita moja ni sasa na shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Lakini mradi mwingine Kigamboni Mwasonga. Fika pale kuona namna gani ambavyo unaweza kwenda kupata kiwanja utakachokwenda kukitumia kuombea mkopo sehemu yoyote, iwe benki, iwe kwenye vikoba, unaweza kupata kiwanja kwa bei nafuu sana. Tembelea katika ukurasa wa Instagram JSM _real_estate, itakuwa ni vyema zaidi. Nikushukuru sana, mimi namaliza hivyo katika meza ya magazeti asubuhi ya leo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa kupitia J&R Mtita TV. Naitwa Clinton Epimaki Boden Sabro Mashine, niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri zaidi.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.